Taarifa kwa umma kuhusu zoezi la kupitia na kufanya uamuzi wa rufaa za wagombea ubunge. Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha jana tarehe 8 Septemba 2020 imeendelea na zoezi la kupitia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi rufaa za wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali zilizowasilishwa na wagombea kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima. Rufaa hizo zimewasilishwa chini ya kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 6 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ambacho kifungu hicho kinatoa fursa kwa wagombea wa ubunge kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa kwao. Katika kikao hicho cha jana, tume ilizipitia, kuzichambua na kuzifanyia uamuzi rufaa 34 na kuzitolea majibu kama ifuatavyo. Tume imekubali rufaa 13 za kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea. Rufaa hizo ni kutoka kwenye majimbo ya Singida Magharibi, Madaba, Ilemela Namtumbo, Bagamoyo, Liwale, Tunduma, Bukene na Kigamboni. Hii ni kwa wale tu walioleta rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika kikao hicho cha jana pia tume imekataa rufaa 7 za wagombea ambao hawakuteuliwa na wasimamizi wa uchaguzi. Rufaa hizo ni kutoka kwenye majimbo ya Singida Magharibi, baadhi yao, Bahi, Handeni Vijijini, Madaba, Singida Mashariki, Ileje, Meatu na Bukene. Pia katika kikao cha jana tume imekataa rufaa 14 za kupinga walioteuliwa. Yaani hizi zilikuwa zinahusu watu walikuwa wanataka kuwapinga wagombea walioteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye majimbo ya Mwanga, Mafinga, Ilala, Manonga, Igunga na Kisesa. Idadi hii sasa ya rufaa 34 ambazo zimetolewa matokeo yake leo inafanya jumla ya rufaa za wagombea ubunge zilizokwisha kufanyiwa kazi sasa na uamuzi wa tume kufikia 89. Hii inafuatia taarifa ya umma iliyotolewa jana na tume ambayo ilikuwa tarehe 8 Septemba, ambapo tume ilitangaza uamuzi wa rufaa 55. Kwa kuchukua rufaa 55 za jana na rufaa 34 za leo inafikisha idadi ya rufaa 89 ambazo zimetolewa uamuzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kesho pia tutaendelea kutoa uamuzi kuhusiana na hizi rufaa za wabunge. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi wa rufaa hizo kila siku. Wahusika wa rufaa hizo tangu jana wanaendelea kujulishwa kwa barua na wengine wanajulishwa kwa barua leo kwa njia ya electronic na kwa njia zitapelekwa kwa wahusika wenyewe.